Viongozi wa kisiasa ambao wanamuunga mkono Naibu wa Rais William Ruto katika azma yake ya kutafuta urais mwaka 2022 wameonekana kubadili msimamo wao katika suala zima la kura ya maamuzi kwa ajili ya kurekebisha katiba, na sasa wanasema kuwa wataunga mkono marekebisho yoyote yatakayokuwa na lengo la kumfaidi mwananchi. Viongozi hao wamezungumzia suala hilo leo katika eneo bunge la Kesses wakati wa mchango wa kusaidia makanisa, ambapo naibu rais alikuwa mgeni wa heshima. Lois Wangui anaripoti zaidi kutoka Eldoret.
Naibu Rais alikuwa katika eneo la Kesses, kaunti ya Uasin Gishu, kwa ajili ya mchango wa kusaidia makanisa, lakini kama ilivyo ada, siasa zilitawala shughuli hii, gumzo kuu likiwa swala la marekebisho ya katiba.
Those people who are undertaking the BBI process is taking Kenyans for a ride, and we are not fools.
Kama tutabadilisha katiba, lazima ipunguze mzigo.
Kauli za viongozi wa Bonde la Ufa zinaonekana kubadilika, kwani kwa muda mrefu wamekuwa wakipinga pendekezo lolote la kufanyika kura ya maamuzi kwa ajili ya kufanyia katiba marekebisho. Hii ni katika hali ambayo jopo la maridhiano la BBI limekamilisha zoezi la kukusanya maoni na sasa linatarajiwa kuandaa ripoti yake na kutoa kwa umma kufikia mwezi Oktoba mwaka huu.
Sisi tutaleta yetu ambayo inaitwa ugatuzi. Pesa sasa ikuje kwa raia.
What Ekuru Aukot and his team have done is what every Kenyan has in their mind. Let us open the space, let us discuss openly, and this time we want to change the constitution for the good of Kenya, not for the good of an individual.
Naibu Rais ameonekana kukwepa mjadala huo na badala yake akasisitiza umuhimu wa mshikamano ndani ya chama tawala cha Jubilee ambacho kimekumbwa na migogoro ya ndani katika siku za hivi karibuni.
Mambo ya siasa, mrengo huu, mrengo ule, chama ile, chama hiyo, mpango hii na mpango hiyo isitutenganishe.
Lois Wangui, NTV, katika kaunti ya Uasin Gishu.